Ni baada ya baadhi ya vyama vya ushirika kujipata kuuzia mawakala maziwa ambapo sasa serikali ya kaunti ya Murang'a inalenga kuboresha hali. Serikali hiyo inapania kuwakabidhi wakulima kiwanda cha maziwa ili wajisimamie.
Na sisi sote we are proud of this factory because it is promoting our incomes and above all promoting the economy of this county.
Kulingana na waziri wa kaunti Paul Macharia, sasa mikakati imo mbioni kuhakikisha ukabidhiaji wa kiwanda hicho kwa wakati wake.
As you can see, we have done the infrastructure. We have been operating the entire factory, and now we are in the final process of transferring the factory to the farmers, and therefore they came to see the factory. They came to learn more about the factory. They came to sample some of the products that are processed by the factory. They also came to see the additional infrastructure that we are doing in the value chain. We are also doing a big 5 tons per hour animal feeds processing factory just next to this factory, even as we expand this factory to a capacity of 250,000 liters in a day.
Tayari wakulima wamefunzwa jinsi watakavyoendesha shughuli kwenye kiwanda hicho na kuepuka mwondoko wa wakulima kuwauzia mawakala ambao wamesababisha mahangaiko. Ben Kioko, Undugu TV.